Tatizo tumeumbiwa waja.
Shoga yangu vipi huku kichwani? Ah, nataka kusuka hapa nimalize lakini nashindwa. Hizi nywele umeziona lakini huku kichwani.
Shoga yangu yale mafuta nilokangia samaki ndio napaka kichwani.
Kumbe na mafuta unatumia.
Eh, sina mafuta, sinajua sasa hivi.
Chafu.
Habari zenu?
Poa, vipi?
Safi, wazima.
Wazima.
Chozi la penzi mtoka mwenye kupenda, maumivu makali upata naetendwa, nami tayari kwa sasa naniumiza.
Shoga yangu vipi? Mbona kichwa kinaberuka ghafla tu alipopita yule mkaka? Mbona unamwangalia sana?
Ah, hamna, anafananisha tu.
Ya ukweli hayo?
Ya ukweli tu.
Niendelee na kutoa ukoko mimi hapa. Basi nakwambia kila nikitoa hapa ukoko hautoki jamani.
Oya, ni aje oya. Shwari sio? Oya. Alo. Ya kidogo basi chema.
Rafiki yangu,
Niambie rafiki yangu.
Natakiwa nikafunge mzigo. Yaani natakiwa nikafunge mzigo kama milioni 2 hivi, niongeze pale dukani. Lakini sina hela, yaani hela hazitimii. Zinakwama. Sasa sijui tutafanyaje, yani utanishauri vipi?
Sina pesa ningekusaidia, ila kwa haraka haraka mimi nilikuwa nafikiria ukaombe mkopo kwenye vikoba.
Ah. Hivi naweza kuchukua mkopo eh?
Ndio, unaweza.
Lakini nahitaji wadhamini.
Nitakudhamini.
Wanahitajika wawili. Nani mwingine tutampata?
Tutamwomba Lucy.
Atakubali.
Eh, atakubali.
Haya, basi twende sasa hivi tukachangamke.
Okay, ngoja nichukue viatu na mtandio twenzetu.
Haya, nakusubiri.
Twende shogangu.
Vipi lakini kidogo?
Kama kawa.
Tam tam, sio?
Fresh kabisa.
Alo, sikilize wangu. Jua jana usiku nimelala.
Ndio.
Imenijia tena ndoto ile vile vile. Imenijia ndoto yani kama ni Aisha nimeonana naye sehemu. Ati kama tukazungumza fresh hivi. Ile nataka kama kumchumu hivi. Na akaja zake naye kanijia. Sasa nataka ile kumchumu. Mara ghafla sika change vipi na kama kahisi kama kuna mpaka kuna kitu fulani hivi. Baadaye akarudi nyuma hivi kidogo. Baada ya kurudi nyuma nashangaa mwanangu akanipiga kibao, alafu akabadilika kabisa ghafla pale pale mwanangu, si kwa sababu gani?
Sikiliza mwanangu Paulo. Huyu demu unampenda sana, inaonekana kama nilivyokuambia mwanzo. Kwa sababu unampenda ndio zile feeling mpaka unaota usiku. Hebu achana hizo mambo mshikaji wangu.
Lakini kwa nini ndoto iwe ya Aisha tu?
Kwa demu kwa sababu unampenda tu ndio maana inatoka kama hivyo. Hebu achana naye. Achana, usimwaze kabisa. Feeling zile mwanangu potezea kwanza.
Da. Basi poa. Vipi lakini mambo mengine?
Ah, fresh. Si tu mwanangu, maskani ndo hapo kama.
Basi fresh. Tuingie hivyo lakini.
Ah,
Nikamcheki mwana. Au basi fresh.
hauna noma.
Paulo, nilikuwa nakuja kwako. Nimepata zile pesa ambazo ulikuwa unazitaka.
Ana,
Naam.
naomba niwe mkweli.
Kweli gani?
Nahitaji kueleza ukweli wote.
Mungu wangu.
Hivyo basi siwezi kupokea hiyo pesa.
Kwa nini?
Siku hiyo nakwambia kwamba unipe zile pesa ili ndio tuwe na mahusiano. Nilikuwa namaanisha kwamba hizo pesa hutakuwa na uwezo wa kuzipata. Mimi napenda tu kukwambia kwamba asante, lakini siwezi kupokea zile pesa. Maana kuna mwanamke nampenda sana
Kutwa kukicha misilali, nawaza nini nifanye, bado najikuta dhaifu hali, yani hata pengine.
Sasa mimi nimefanya nini? Nimeenda kwenye vikoba, nimefanya kila kitu, nimepata pesa, kumbe ni kazi bure yani. Kwa nini ningefanya hivi? Kwa nini hukuniambia ukweli?
na siwezi kufanya hicho kitu ambacho wewe unakifikiria hata siku moja. Ila tu asante.
Latiririka chozi langu, ameniacha kaenda, hakujali hisia zangu, wakati bado nampenda. Roho inaniuma sana nikikumbuka yote ya nyuma,
Shoga yangu, umeniomba mimi nikudhamini, kumbe ulikuwa unataka hela umuonge bwana. Singekuwa simu hii nisingejua yote hayo. Pole shoga yangu.
kisa masikini sana ndo kaamua kunidanganya, ili giza giza ni zito nashindwa kuona, miujiza miujiza kanacha nasonona.
Mambo
Poa.
mzima.
Mzima.
Samahani, naomba kama dakika 5 hivi unisikilize. Kuna kitu nataka kuzungumza nawe.
Sina muda huo. Unajua mamangu akiniagiza huwa hapendi kuona nikichelewa kurudi.
Yeah, uko sahihi. Lakini kwani ni kitu gani Aisha hasa huwaga kinakuhamisha? Mara nyingi nikikusimamisha na kukuambia kwamba nahitaji tuzungumze mimi na wewe, wewe hutaki kunisikiliza. Au ushajua ni nini ambacho nataka kueleza?
Nisikilize wewe. Sitaki kusikia hizo ngonjera zako. Nachelewa, naomba uniache.
Tamaa uliweka mbele ya nyuma ukasahau.
Kisa ugari na tembere ukanishushia dharau. Umezisahau ahadi zako zote uroweka kwangu, umeniacha mwenzako moyoni na machungu.
Nini tena mwanangu?
Kuna kitu nimekumbuka.
Umekumbuka nini tena na wewe shi story?
Ni mama mdogo, kuna mtu ananisumbua.
Mtu gani tena?
Mkaka fulani hivi anaitwa Paul.
Yule pale anokaa hapo?
Ndiye.
Asa anakusumbua kuhusu nini mwanangu?
Amesema kwamba ananitaka.
Mwanangu achana naye. Umekumbuka yale masuala niliyokuambia juzi?
Nakumbuka.
Basi hao ndio wao waharibifu mwanangu, achana naye asikuhangaishe kabisa. Wewe akikuita hata usiende.
Lakini mimi mama mdogo, yaani huyo mkaka ananifuata mara kwa mara. Na isitoshe nishamwambia yani muda mwingi sana mimi kwamba simuhitaji.
Na bado tu anakufuatilia.
Ndio.
Wewe achana naye, ila akiendelea utajua nini tufanye.
Haya, sawa.
Tamaa uliweka mbele ya nyuma ukasahau. Kisa ugari na
Po,
No.
naona umenitumia watu kuja kuniita. Aya, niambie kuna nini tena?
Ya, ni kweli nimekutumia mtu kuja kukuita, lakini lengo langu ni kwamba nilikuwa nataka nije nikwambie ni jinsi gani ninavyompenda shoga yako. Nampenda sana shoga yako.
Na wazazi wake walivyokuwa wakali.
Ya, najua, lakini sina jinsi ya kufanya, na yote haya anayofanya ni kwa sababu ya mapenzi yangu juu yake. Nampenda sana.
Wanaume wa siku hizi ndivyo mlivyo, mkishamfunua mtu tu basi upendo ule wote unageuka kwa adui. Sijui mkoje.
Ya, unavyoongea hivyo uko sahihi kabisa na wala hujakosea, ila tu napenda nikwambie kitu kimoja. Shoga yako nampenda sana, nampenda sana na sina malengo ya kumchezea,
Sijui kama atakubali, maana wazazi wake wakali, ye mwenyewe ndo kabisa hataki kusikia mambo hayo. Sidhani hata kidogo, sijui. Nitajaribu.
lakini nilikuwa nataka nikuombe kitu kimoja. Ukiwa kama shoga yake, natamani sana ujaribu kuzungumza naye na umweleze kuwa ni jinsi gani ninavyompenda na atambue hisia zangu juu yake. Nampenda sana. Please, naomba ufanye hivyo.
Chozi la penzi mtoka mwenye kupenda, maumivu makali upata naetengwa, nami tayari kwa
Aisha, mambo vipi?
Poa. Kuna shida au?
Hapana shida. Vipi kuhusu mshikaji wangu unayemfuata hadi kwenye ndoto?
Umetumwa. Najiheshimu, najithamini, na wala sina shida mwanaume yeyote. Na tena niondolee huo ujinga wako, na mwambie huyo mjinga mwenzio kwamba sina shida naye.
Aisha, usimdharau mtu anayekupenda, maana hata wewe hujui kesho yako.
Umetumwa eh? Tena unikome na uniondolee huo oza wako, mjinga mmoja wewe.
Shoga yangu nimekumbuka. Sina ubu shoga yangu. Kuhusu yule po.
Unamaanisha nini?
Juzi kanitumia hadi watu shoga yangu. Kaniambia akufuate wewe anakupenda.
Yaani yule hasa akomi. Unajua mimi hata simpendi. Yaani simpendi hata kidogo. Ila subiri.
Usimpende mwenzio kinafiki.
Si ndio anavyotaka? Si shida yake nimkubalie? Nitamkubalia. Ili mradi atoke hilo ashua. Alafu sitampenda wala nini. Nitamdanganya tu.
Mme yangu hayo shoga yangu, maana naona ushaanza kubadilika sura.
Kaka.
Aisha, mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Niko fresh.
Vipi, unaelekea wapi?
Naenda kisimani kuchota maji.
Poa. Hivi unajisikiaje kila unapokuwa nikikufuata kueleza juu ya hisia zangu?
Hivi wewe uchoki?
Hapana, siwezi kuchoka hata siku moja. Hivi ni kitu gani hasa ambacho waga unafikiria juu yangu? Maana kila ninapokuwa nikikufuata unanitolea maneno ya kejeli. Alafu mimi binadamu, tambua kuwa na mimi na hisia kama hisia za watu wengine. Sasa kwa nini unajaribu kutesa sana hisia zangu?
Basi sawa, nishakukubalia, nakupenda, usijisumbue tena.
Kweli?
Ndiyo.
Mbona kama unanikitia hivi?
Hapana, nakupenda.
Nashukuru sana kwa jibu lako, maana nilitarajia kwa muda mrefu sana kama utanijibu kweli. Niambie,
Fresh.
uko poa? Afu niambie kitu gani hasa unapendelea?
Mimi
Usiniambie ice cream.
Ndio hiyo hiyo ice cream.
Sio chocolate.
Ice cream.
Oh. Basi kesho nitakuletea. Vipi mama yupo? Mama mdogo navyomjua yule.
Yaani hapo unajua nimeondoka nimetoroka.
Maana navyomjua yule.
We, mama mdogo yani wewe hata tu mama mdogo hapo hayo. Mimi nimetoroka tu nimekimbia.
Aisha. Kwa hiyo unanisubiri mimi niondoke na wewe huku nyuma utoke. Haya twende. Twende, twende, twende.
Yeah. Oh na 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 na. Yeah. Negro on the beat. Nikisema nakupenda.
Ya, vipi mwanangu?
Ah, fresh.
Kama kawaida.
Kama kawaida mwanangu.
Mwanangu naona kama una furaha sana kulikoni?
Mwanangu acha ni dance mwanangu.
Sio kawaida yako.
Acha ni dance tu mwanangu.
Vipi lakini?
Unakumbuka siku yetu na nani yule?
Nani?
Aisha. Siku ile nilimpanga mwanangu sikanikubalia.
Eh, pale kona pale ya. Kumbuka. Ah, nikwambia.
Ndio. Lakini sasa kabla ya yote hayo, acha nikupe maua yako. Yaani hii yote ya kutokana na subira yangu. Halafu na wewe sasa maneno kunipa kunifariji yale. Mwanangu kaza, mwanangu kaza.
Eh.
Unajua kuna mtu mwingine wa sio nipotezee lakini da nafsi naisuta. Alafu na wewe sasa mwanangu, kaza kaza kaza. Ah, mwanangu big thanks mwanangu.
Nikwambia demu lazima atakuwa na madhaifu yake yule.
Yeah, kweli.
Au vipi? Ah, ndio maana furaha sana.
Mwanangu acha mwanangu.
Eh.
Yaani sasa hivi mwanangu fresh kila kitu.
Kila kitu poa.
Lula mwanangu hivi kimenyooka mwanangu.
Asa. Basi fresh mwanangu. Ni jambo zuri.
Yeah, ndio hivyo mwanangu. Vipi fresh wapi tena huku?
Nataka niende kwa mshikaji pale nani yule pale kona pale.
Ah, wewe mshikaji. Ah. Poa sasa.
Eh.
Tuingie basi mwanangu.
Kweli basi.
Yeah. Oh na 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 na. Yeah. Negro on the beat. Nikisema nakupenda haitoshi, fanye nini kitafanana nawe? Wakisema utakwenda za wakushi, nigande mimi paka wapagawe. Wendo wangu mamilo, mamilo, sijina cha mialo, mialo. Baby love come below, come below. True love never do, never do. Do. Oh baby come come, nipe mambo dim, nipe mambo tam tam, utam utam, nipe utam tam, nipe mambo flani ya kuzo ham ham baby girl. Unanichanganya mutima wange, unanichanganya mutima we, unanichanganya mutima wanje. Mapenzi mimi nawe forever girl, wacha waseme mi wako hoi, yako mafua mikiko hoi, shingo pumua mikifo hoi. Mapenzi mimi nawe forever boy, wacha waseme mi wako boy, yako mafua mikiko hoi, shingo pumua mikifo hoi. Ah, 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 mama, ah, ah, na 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 na.
Vile nakupenda usije nikimbia, nimenasa nina ning'inia, mapenzi ni kidonda kimeniivia. You my lover baby, nipe love kwenye day kwenye chaka, hata kama sina doa sina chapa, not love overdose nachochata, we ni shamba langu mbegu ushapata, we ni dema misamaki nimenasa, sina ujanja kwako sielewi.
Unanimaliza, unanidatisha, unanifunga funga kwako umeniweza. Unanimaliza, unanidatisha, unanifunga funga kwako umeniweza. Mapenzi mimi nawe forever girl, wacha waseme mi wako hoi, yako mafua mikiko hoi, shingo pumua mikifo hoi. Mapenzi mimi nawe forever boy, wacha waseme mi wako boy, yako mafua mikiko hoi, shingo pumua mikifo hoi. Ah, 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 mama, ah, ah, na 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 na.
Vipi Beni? Naona rafiki yako poa ana enjoy na penzi jipya.
Ya, ni kweli ana furaha sana kiasi kwamba ni mpaka anasema kama kuna kifo.
Ila mwambie awe makini.
Natamani kumwambia lakini nashindwa kwa sababu labda inawezekana ikaitokea emergency baadaye.
Haya sawa, mwambie awe makini.
Ya, usijali.
Haya poa, baadaye.
Wa vipi bi mzuri?
Fresh.
Uko poa?
Niko poa, sijui.
Naona umebadilika.
Hamna bwana, nipo kawaida.
Vipi, huna haja za kufuatilia
Hamna. Uhuni gani? Uko peke yako.
na ulivyo chombo hivyo? Basi poa, nafurahi kusikia hivyo. Najisikia furaha kusikia maneno kama hayo mpenzi wangu.
Aisha, hichi ninachokiona ni kweli au naota? Kwa nini umeamua kufanya hivyo? Au kosa langu ni lipi? Aisha, mateso mangapi ambayo nimevumilia? Okay, sawa. Hata kama ulikuwa na bwana wako, kwa nini kuniambia yote haya? Au shida yako ndio kuniona nateseka juu yako, si ndio? Aisha, kumbuka kuwa nakupenda sana.
Oya babu, kwani vipi? Mbona kwenye mapenzi ya watu? Oya, bi mzuri vipi? Unamjua wewe?
Mi hata simjui.
Okay, sawa. Nimefurahi sana. Lakini Aisha, kwa nini usiwe na roho ya kibinadamu? Aisha, nakupenda.
Ukiona watu katika mahusiano yao, achana nao, kaa nao mbali kabisa.
Wewe mwanangu Paulo, kuna shida? Maana sio kawaida yako.
Ah, Ben, wewe acha. Kustaajabu ya Musa. Ah, utaona akelesa mwanangu.
Kuna shida gani tena?
Ah, jana ni katika pita pita za pale pale. Chocho moja hivi mwanangu napita namkuta Aisha na bwana
Aisha yule demu wako? Ha?
mwenyewe kabisa.
Ehe.
Kumbe mwanangu ana bwana wake kutoka town. Na nimeenda pale kanitolea maneno ya kejeli sana, kunisukuma, kunitemea mate kabisa.
Aisha. Ah, lakini ndio changamoto.
Lakini kuna siku kidogo niambie, lakini niona kama una kitu unataka kuniambia ila kuniambia.
Yeah, of course mwanangu, kwa sababu unajua kwenye mapenzi usiingilie mapenzi ya watu. Maana yake inawezekana ningeingilia mapenzi yako ikaonekana kama mimi labda namtaka yule demu. Nikasema hebu nimwache kwanza mshikaji wangu. Atajionea kama itakuwa ni vile ninavyohisi mimi, lakini kwa sababu sikuwa na uhakika ndio maana nikasita kukwambia.
Ben, kusema la kweli nimeumia sana kwa sababu ilikuwa ni mwanamke ambaye nampenda sana.
Hivi wewe nilikwambia nini? Naongea na wewe, nilikwambia nini? Eh? Si nilikwambia watu ukiona katika mapenzi yao wamekaa wametulia waachane nao? Eh? Hivi hichi kichwa chako ukiambiwa akielewi ama ni vipi? Wewe ni mpumbavu eh? Mimi siku ile nilikukubalia kwa sababu tu upate, yani usinisumbue tena. Lakini nashangaa, yani ndo umezidi, umezidi, imekuwa kero sasa. We vipi? Hivi ukiniona mimi nina hadhi ya kuwa na wewe? Wewe. Wewe. Jinga tena unikome.
Majuto, majuto ni mjukuu wa alisema, vituko ni vingi sana kwake nilifanya. Majuto ni mjukuu wa alisema, vituko ni vingi sana kwake nilifanya. Niliamini nimepata, kumbe napatikana. Sasa hivi ninajuta, nampenda shanikana. Niliamini nimepata, kumbe napatikana.
Shoga yangu nikwambie.
Niambie shoga yangu.
Unajua nini? Mimi yule po nimemkubalia. Lakini kama nilivyokuambia simpendi wala nini.
Usicheze na hisia za watu. Moyo wewe.
So kwa mimi lakini.
Mimi hapa sina bahati ya kupenda, laiti ningekuwa napenda. Mimi mwenzako hisia, sipendi kuchezea hisia za mtu.
Oh, wow. Habari zenu jamani?
Safi baba.
Ah, fresh wazima nyote.
Wazima sijui wewe.
Ah, niko poa. Aisha vipi? Mbona unitikisa salamu yangu?
Mwiba wa moyo wa moyo, mwiba wa moyo.
Hivi nikitikia nitakusaidia nini kwa mfano?
Kidogo nitalizika ukitikia salamu yangu.
Sada, hem twenzetu.
Aliso shwari ona hivi
Msikilize mwenzio, ujue ataka kuongea nini.
Sada. Hivi nikimsikiliza nitamsaidia kitu gani?
Si unamsikiliza japo mara moja jamani.
Sada, twende zetu bwana.
Kutwa kukicha misilali, nawaza nini nifanye, bado najikuta dhaifu hali, ni hata pengine. Tamaa uliweka mbele ya nyuma ukasahau. Kisa ugari na tembere ukanishushia dharau. Umezisahau ahadi zako zote uloweka kwangu, umeniacha mwenzako moyoni na machungu.
Mbona maji yanamwagika? Unawaza nini?
Wewe acha tu. Rafiki yako bado ananitesa sana.
Rafiki yangu?
Ndio.
Kwani bado namwaza tu? Licha ya vipigo, kutemewa mate, kuzalilishwa, bado tu.
Yule inavyoonyesha ana bwana wake kutoka mjini.
Kisichoridhiki hakiliki. Mapenzi hayafosiwi. Huwezi ukafosi moyo wakati ana mtu wake. Ya nini kujizalilisha kama vile? Po, nilikuwa naumia sana kwa vitendo vyote ninavyofanyiwa, lakini ndo ikawa sina jinsi. Mimi nakupenda.
Latiririka chozi langu, ameniacha kaenda, hakujali hisia zangu, wakati bado nampenda, roho inaniuma sana.
Una maana gani kusema unampenda?
Namaanisha kutoka moyoni kabisa. Nilikuwa naumia sana kwa vitendo vyote unavyofanyiwa. Nilikuwa nashindwa tu kukwambia, ila leo acha tu nifunguke. Nakupenda Po.
Majuto, majuto ni mjukuu wa alisema, vituko ni vingi sana kwake nilifanya. Majuto ni mjukuu wa alisema, vituko ni vingi sana kwake nilifanya. Niliamini nimepata, kumbe napatikana. Sasa hivi ninajuta, nampenda shanikana. Niliamini nimepata, kumbe napatikana. Nampenda shanikana. Sasa hivi ninajuta.